Haya bwana, niache hata niweke suti vizuri. Sawa, tuendelee na tuzungumze kuhusu ukaguzi rasmi wa plate number za 3D, zoezi ambalo linafanyika. Kimsingi zoezi hili si geni, lilitangazwa naweza kusema miezi kadhaa hivi iliyopita. Watu wakawa na maswali mengi kweli kweli, na tukawaleta hapa mafande hawa wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, wakatoa ufafanuzi, lakini bado zimeendelea kutumika. Ni swala la uelewa ama ni bado kuna ile kukimbizana na polisi inaendelea, kwa sababu kuna watu wengine pia wanataka hivyo mazingira ya namna hiyo. Lakini ni vizuri pia kujikumbusha sababu ya msingi ya kupiga marufuku hizi plate number za 3D. Kwa nini? Ni vizuri pia kufahamu sababu, na wale wenye maswali pia ni vizuri maswali yao yakajibiwa, tukawa na uelewa wa pamoja, alafu kisha tukatekeleza zoezi la kiutaratibu ambalo linasimamiwa na Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani la kuondosha hizi plate number za 3D. Tunao wadau, naweza kusema wote wanaohusika ama karibu wote tumewaalika wanaohusika. Kwanza Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani, na hapa tunaye ACP Michael Steven Deleli ambaye ni anatoka kitengo cha elimu kwa umma Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani. Karibu sana Deleli.
Nashukuru sana, asante sana bwana.
Lakini vile vile tutakuwa naye Seki Nyenza ambaye ni mdau, mmoja ya watengenezaji ama watu ambao wamepewa kibali, leseni ya kutengeneza hizi plate number. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Vile vile kutoka TBS, mamlaka ya ama shirika la viwango nchini Tanzania, Bruno Laswai ambaye ni afisa kutoka TBS, afisa wa shirika la viwango Tanzania TBS. Karibu sana Bruno.
Asante sana.
Naam, kwanza tuanze na afande hapa. Kabla tujarejea kwenye sababu ya nyie kupiga marufuku, awali miezi kadhaa hivi kama nakumbuka vizuri, mlikuja hapa na kwenye vyombo vingine vya habari tuliwaona mkizungumzia hizi plate number hazitakiwi kutumika. Kwanza hebu Seki tuonyeshe tu baadhi yake ili tuone hizi plate number ambazo zinakatazwa zinaonekana vipi, labda tu ile kubwa zaidi
Namba zinazokatazwa zinaonekana namna hii.
labda mpiga picha anaweza kutuonyesha vizuri hizi namba. Hizo ndio 3D, sio?
Ndio.
Ndio ambazo hazitakiwi kutumika.
Ndio.
Zinazotakiwa kutumika tuonyeshe. Zinazotakiwa kutumika hizo ndio zinatakiwa kutumika. Haya, asante. Sasa afande, tuanze. Mlitoa sababu ya kwa nini hizi hazitakiwi kutumika. Labda turejee kwenye hiyo sababu, alafu itakuwa ndo msingi wa mjadala wetu. Karibu.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani wasikilizaji wote na watazamaji wote kwa pamoja, katika mada hii ya namba za 3D ni kwamba kama mnavyofahamu kwamba katika utengenezaji wa hizi plate number zinatengenezwa katika utaratibu ambao kimsingi kuna wapo ambao wamepewa tenda hiyo ya kufanya kazi.
Labda wakati tunalizielezea afande, ungeweza ukashika tu zote hizo mbili ili tusikie kwa kuona. Unajua tunabidi wasikie wakiwa wanaona. Hizo 3D na hizo ambazo
Naona? Kwa hiyo namba kama hii ambayo kama unavyoiona hii plate number hii ilikuwa sawa na hii hapa, hii ya chini hii, unaona?
Okay.
Sasa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika kwamba inapoingia mtaani, kwamba mtu sasa anaongeza herufi hizi, anaweka juu ya plate number ambayo tayari original ilikuwa hivi,
Zinabandikwa kwa juu.
Ni kama anajazia.
anajazia kama dada zetu ambapo wanaongeza kucha juu ya kucha, si ndio?
Yaani kucha wanaanza afu wanaongeza nyingine.
Anaongeza juu yake, unaona?
Ndio.
Inakuwa kama urembo hivi.
Kwa hiyo wanaifanya kwa urembo.
Kwa hiyo ni kwa minajili ya urembo na kupendezesha muonekano, sio?
Yeah. Sasa Tukirudi sasa kwa mfano kama hii, si unaona hivi?
Hiyo imetoka.
Hii imetoka, si unaona? Ambapo ilikuwa kama tunavyosema hivi.
Yeah.
Sasa ukija sasa katika uhalisia kwamba kwa nini namba hizi ziko, kwamba katika uhalisia kwamba hii namba wakati wa kudesign ilipita katika mchujo wa kuangalia size na standard ya kutengeneza hii plate number. Unaona namba hizi kama unavyoona huku huwa zinaweza zikagongwa.
Yeah. Labda unyoshe vizuri kidogo.
Unaona kwamba unaona
Kwa nyuma.
Hiyo.
huu mbonyezo huu ambao unauona kwa nyuma huu ndio unaoinua huku na size kwa size ambayo inatakiwa, kwamba kwa mfano kama hizi ni kama almost milimita 2 hivi, kwamba inatakiwa itune milimita 2, lakini ukiangalia hii inayojaziwa hii ni zaidi ya milimita hata 3, ambayo sasa inaongezwa sasa inakuwa karibia almost 6.
Na huko nyuma yenyewe haina mbonyezi.
Sasa namba hizi sisi katika matumizi ya kawaida kwamba
Kwa nyuma zinakuwa na ufanano.
unapoijazia herufi kama hizi tayari umeharibu kwanza vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo vinatakiwa kuonekana hapa ni nini? Kwanza hii namba katika kuwekwa hivi size hii, kuna vitu vingi ambavyo vimezingatiwa kwamba hii namba herufi moja kati ya moja baada ya nyingine kuna nafasi gani, kiasi gani.
Nafasi.
Unaona? Kwa maana kwamba hata ikiwa mita 100 na uwezo wa kusoma plate number, lakini hii kwa sababu tayari imejaziwa, huwezi ukasoma umbali mrefu. Unaona?
Nafasi kutoka 1000 hadi nyingine ni ndogo, sio?
Yes, kwa sababu amejazia juu ya hapa, amebana. Sawa? Lakini sio tu kubana, matirio yaliyotumika haya, matirio haya, sawa, kwamba matirio yaliyotumika haya na yenyewe bado kuna changamoto. Kwa nini? Kwa sababu hii namba kama unavyoiona hii imulike kwa taa bado,
Labda Nyenza msaidie afande kuishika hiyo nyingine ili tuone tofauti ya hiyo aliyoshika,
unaona?
Unaweza ukashika hii ambayo imekamilika.
hiyo sasa wakati anaonyesha pia unaonyesha na hiyo. Tu, ile ni 3D na hii ndio inayotakiwa.
Yes, hii ukimulika kwa taa, kwa maana hii ina reflect, inarudisha mwanga, kwamba huwezi ukaipiga picha na ikaweza kuabsorb hii 3D.
Hiyo ya 3D sasa.
Kwa maana material pia unaona kwamba sio sahihi. Unaona? Lakini vile vile katika engo fulani, kwa mfano sisi kama nakumbuka tulielezea juu ya nini, sisi tunatumia pia kukusanya madeni, kwamba hii ikiwa katika engo fulani hivi, unaona, huwezi ukapiga picha hapo ukaiona katika namna muonekano tofauti.
Ili kujua kwamba huyu anadaiwa au hadaiwi.
Kwa hiyo herufi zinaungana kwa sababu ina unene na ndo hicho. Lakini hii unaangalia, unaweza ukaweka nani engo yote hivi inaonekana.
Lakini inaonekana.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunachokiongelea kwamba ikigeuka engo yoyote kwamba ina uwezo wa kuonekana.
Kwamba hata ikigeuka bado.
Sasa kitu kingine ambacho sasa labda kiutaratibu, huyu ametengeneza hii plate number ni yeye, lakini mwingine anakuja kujazia hapa.
Kwa hiyo hiyo ya kwake.
Je, hiyo bidhaa ya kwake? Kwa hiyo hapo ina maana kwamba anayetengeneza hivi sasa kwamba yeye anafanya jinai, kwa sababu ameharibu bidhaa ya mtu ambaye tumempa standard ya kutengeneza, ambapo huyu kama ana lengo la kutaka la haribu, ni vyema sasa yeye ajikite kuomba kibali cha kuona kama anaruhusiwa atengeneze hii bati la kwake, aone kama kunaweza kukawa kuna urahisi wa kusema kwamba specification ambazo zinatakiwa zinakubalika.
Na ni biashara yake. Sawa. Sawa, tumekuelewa. Kwa hiyo hizo ndio sababu za msingi zinazowafanya mpige marufuku hizi 3D.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Tusikilize kwa sababu sababu niliyoisikia inahusu viwango, ubora. Na kwa sababu pia hapa tunao watu wa TBS.
Tatuambia unazungumziaje ubora wa hizi mbili, kwa sababu watu wengine wakiangalia tu kwa muonekano watakwambia hizo zenye 3D ndo zinaonekana ndo bora zaidi, zinavutia, zina viwango ni kubwa kuliko hizo nyingine. Nyie mnalizungumziaje hilo?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba hizi namba za tunaita plate number za magari ambazo zinabeba namba ya usajili wa gari ni bidhaa. Yaani hii plate number niliyoishika hapa ni bidhaa au product tunasema, ambayo inasimamiwa na kiwango cha kitaifa ambacho kinaelezea sifa za hii plate number inatakiwa iweje, na wazalishaji wote wa hizi plate number wanatakiwa wapite Shirika la Viwango Tanzania tuweze kuthibitisha kwamba plate number wanazozalisha zinakidhi viwango
Yeah.
Na kunakuwa na nembo yenu hapo ya TBS.
na kunakuwa na nembo yetu ndio. Sasa iko hivi kwamba kiwango kinatoa sifa zote zinazotakiwa. Kiwango kimetoa sifa au matakwa mengi. Kwa hiyo nikianza labda nikitaja machache, kuna size zinazoruhusiwa kama ninavyosema, kuna aina hii pana na kuna hiyo ndefu. Lakini pia kuna aina ya tunaita nini ya herufi au namba, font style inayoruhusiwa. Lakini pia kuna umbali kati ya neno na neno ambao unatakiwa na kadhalika, pamoja na security features kama hologram na watermark. Sasa mtengenezaji huyu ambaye amekuja Shirika la Viwango Tanzania, tumethibitisha bidhaa yake, anatakiwa azalishe kwa mujibu wa kiwango kinavyotaka. Changamoto inakuja kwamba kwenye upande wa bidhaa hii, sisi kama Shirika la Viwango Tanzania tulipokea malalamiko kutoka kwa wazalishaji wenyewe wa hizi plate number pamoja na wenzetu wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani kwamba kuna changamoto hiyo, kwamba kuna mabadiliko au maboresho yanafanyika bila ya wao wenyewe wazalishaji kuwa na taarifa au kuruhusu. Na kwa upande wa wenzetu traffic ni kwamba changamoto hiyo sasa itapelekea kwamba hizi namba kwenye mifumo yao ya usalama, zile cameras na nini zinashindwa kusoma. Kwa hiyo kama nilivyoeleza kwamba kiwango kinaeleza matakwa yanayotakiwa. Kwa hawa watu wengine ambao wanaongeza hayo maboresho hawazingatii matakwa ya kiwango. Na kwa ufupi sisi kama shirika tumefanya utafiti kwa maana kuzitafuta hizi za 3D, tukazipima na tukaweza kubaini kwamba hazijakizi. Kwa maana tumezipima na kuona kwamba kweli zina changamoto, hazikizi yale matakwa yanayotakiwa na kiwango husika.
Umegusia pia hapa watengenezaji, na tunaye hapa mmoja kati ya watengenezaji mwenye idhini ya kutengeneza sasa hizi plate number ambazo zina ruhusa, na tusikie kutoka kwako Seki, kwa sababu ni miongoni mwa wanaohusika.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi natokea kampuni ya Masasi Science, ni watengenezaji wa muda mrefu wa number plate za magari. Number plate za magari huko nyuma kabisa tulikuwa tunatengeneza kwa kutumia plastiki. Plastiki ikaonekana kwamba haina vigezo vya kukidhi kuwa kwenye gari ya mtu, na ilionekana kwamba number plate ikiwa kwenye gari, gari inaweza ikapata moto.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka upi?
Kutoka miaka ya 1985 na kushuka chini. Huko kote namba zilikuwa haziko kama hivi tunavyoziona leo. Kutoka mwaka 1999 namba hizi zilianza kuingia. 99, 98 zilianza kuingia namba ambazo ni aluminium number, embossing number plate. Hii inaitwa aluminium embossing number plate, ina security. Sasa namba hii inatengenezwa na mashine maalum ambayo inagongwa kwa nyuma huku, alafu huku mbele inainuka. Ndio maana wanaita kwa kitaalamu embossing number plate. Namba hii inakuwa na ubora tofauti na namba ya plastiki ambayo imetengenezwa kwa plastiki. Kwa sababu hii namba hata kama gari itaungua, hii namba plate utaikuta aluminium itakuwepo na namba plate itaonekana bado, hata kama imeungua, lakini itaonekana bado inasomeka kwamba mtu mwenye gari hii iliyoungua moto namba plate yake ni T namba fulani namba fulani. Lakini namba ya plastiki ikiungua ina maana haiwezi kuonekana kwa sababu yote itapotea. Na hizi namba zina saizi zake, kwamba hii namba kama tunavyoiona tunaiita 340, yani 340 kwa size, kutoka kipimo cha hapa mpaka hapa na kutoka hapa mpaka hapa ni Na 80 mm milimita, ina maana sentimita 18. Sasa namba hizi zote zina vipimo. Vipimo hivyo vinafanya kwamba Shirika la Viwango Tanzania limevitoa rasmi kwa ajili ya watengenezaji wa number plate wakifuata sheria na taratibu zote ambazo zimewekwa, ambazo tunasema specification za kutengeneza hizo number plate. Sasa tunapotengeneza number plate hizi tunafuata vipimo na vigezo ambavyo vimewekwa. Mtengenezaji wa number plate anatengeneza namba kwa kutumia aluminium reflective number plate ambayo ni embossing, inapita kwenye mashine maalum ya kuweka rangi ambayo tunaita hot stamping machine, ambayo ina uwezo wa kuweka rangi yoyote ambayo labda nyeusi kwa namba za kawaida, lakini tunaweza kuweka rangi ya njano kwa namba za jeshi au nyeupe kwa majeshi yetu na diplomatic kwa mabalozi na nini. Unakuta kwa kuna white imeandikwa au unakuta kuna rangi ya njano imeandikwa juu yake, kutegemeana na mahitaji ya namba husika ilivyokuja. Hasa vigezo hivyo vinataka ufate sheria na taratibu zote zilizowekwa. Hasa tunavyotengeneza number plate hizi za aluminium embossing number plate, alafu unakuta kwamba kuna mtu mwingine tena anakwenda kuweka juu ya ile namba ambayo wewe hujazalisha. Ina maana anakuwa anatengeneza kitu kingine tena ambacho wewe mtengenezaji hujaruhusiwa kutengeneza, kwa sababu hii ni plastiki ambayo plastiki hii inaweza kutoka na inabandikwa kwa gundi ya super glue. Kwa anachukua super glue alafu anatengeneza anaweka hapo, lakini bila kufuata utaratibu. Na utaratibu ambao haufuatwi ni kwamba sisi tunapotengeneza number plate tunakuwa tumepewa utaratibu wa kutengeneza number plate. Kwamba mteja anavyokuja kwetu lazima awe ana vitu sahihi vinavyomruhusu kumiliki gari alionayo. Kwanza anakuja na kadi ya gari. Akishakuja na kadi ya gari tunaangalia gari yake inahitaji size gani za plate number. Alafu kama amepoteza plate anatuambia number plate nimepoteza. Inatakiwa aje na loss report ya polisi. Kama gari yake labda anaona plate number zimechoka, inatakiwa aje na plate number zile za zamani azirudishe. Alafu apewe namba mpya akiwa na kopi ya kadi ya gari. Sasa hawa watengenezaji wa 3D mteja hawamuulizi tena kwamba wao wanafanya biashara. Kuna vijana wamejitolea kuwa kama wajasiriamali au wanaotengeneza, kwa sababu 3D ni hizi zinatumika zaidi kwenye mambo ya mabango. Wanakata mabango na kubandika, lakini baadaye wakaona kwamba ni biashara ambayo wanaweza kaifanya, wakabandika kwenye number plate juu yake. Kosa kubwa ni kwamba hawafuati utaratibu na pia hazitakiwi hizi plastiki. Kwa sababu unaweza ukakata hii number plate ukakata bati lolote alafu ukabandika juu yake na mtu usijue kama hiyo namba ni sahihi au sio sahihi, mpaka uwe mtaalamu sasa. Au mtu anakata tu bati yoyote, au anaweza akachukua hii namba imeandikwa Masasi Signs, lakini nakabinya hizi namba. Baada ya kuzibinya anataka kufanya uhalifu, akabandika juu yake namba zingine. Ina maana hapa mtu anaweza akakata kwenye 9 akaweka hata 8. Akiweka 8 akaweka 1 hapa, zikajaa hapa, anaweza kutembea bila shida. Kwa hiyo ina maana hali ya udhibiti ambao tulipewa sisi kama watengenezaji wa number plate umepotea. Kwamba sasa udhibiti umekuwa ni holela. Mtu anaweza kutengeneza namba sehemu yoyote, mahali popote, wakati wowote. Sasa mwanya huo
Lakini si wanasema kwamba yeye hatengenezi, yeye anaweka tu nakshi ambayo wewe ushatengeneza.
Anaongezea urembo.
Watanzania wengi au watu wengi sio waaminifu. Kwanza yani tunaweza tukazungumza kwamba watu sio waaminifu, kwamba mtu anaweza unapotokea mwanya kidogo labda wakaruhusu hizo. Kwanza tumeshasema kwamba ni plastiki hazitakiwi kwa sababu kwanza zimejaa, na katika kujaa huko kunazuia vyombo vingine vya usalama vishindwe kufanya kazi zao sawa sawa. Sababu unavyo gari yako inakosa alafu ukaweka 3D alafu ukapita kwenye kamera bila kukamatwa, tayari umekwisha ikosesha serikali mapato.
Lakini swali ambalo linaweza ikatoka kwa mtu ambaye anatengeneza hizo, atakwambia kwamba yeye hatengenezi from the scratch, sio?
Bruno nimeona ana jambo la kusema.
Manake ngoja kwanza nataka niulize hapo alipoongea kwamba yeye hatengenezi from the scratch, anaongezea hapo ambapo wewe ushatengeneza.
Anaongezea.
Kwa maana wewe utafanya kazi yako ile ya kutengeneza na yeye ataongezea pale kwa ajili tu ya kufanya muonekano uwe mzuri. Labda mtu ambaye mwenye swali kama hili unaweza kumjibuje?
Naweza nikamjibu kwamba bidhaa kama bidhaa mtu akitengeneza, ina maana ana kibali na utaratibu wake ambao amepewa kutengeneza.
Ndio.
Sasa ridhaa kwanza lazima apate ridhaa ya mtengenezaji. Nije kwako niseme bwana, lazima ili koti niweke kiraka. Ukinipa na nitalizia kwamba kiraka ulichokiweka nimekielewa. Sasa utaweka kiraka kwenye koti lako hilo ambalo sijui na kufika tu na kubandika, so utanishtaki. Yaani nichukue kiraka nibandike hapo juu ya koti lako. Sitaki kama tena kunishtaki kwamba kwa nini unanichafua.
Kwanza mtengenezaji anaona kama kwamba hamjakubaliana kufanya kitu namna hii. Yeye anafanya kazi kwa kulipa mapato serikalini. Sasa wewe je, unaingiaje kwenye unajichomekaje kwenye hiyo biashara hapo katikati?
Sawa sawa Bruno.
Asante. Mimi pia ningependa niongeze hapo kwamba kinachofanyika kimsingi kiwango hakiruhusu. Kama tulivyoeleza kwamba kiwango kinataka haya maneno na namba hizi ziandikwe kwa kutumia huu mgongo wenyewe wa hii bati. Hii mtu sio kila mtu anaweza kufanya, lazima uwe na mashine maalum kwa sababu kuna hizo distances na hizi clearances. Kwa hiyo ni katika kuongeza usalama au udhibiti wa number plate. Lakini kimsingi ni kwamba huruhusiwi kuzalisha bidhaa yoyote kuipeleka sokoni kama hujapewa idhini na mamlaka ya Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri mtu yoyote ambaye anatengeneza hizi au anaboresha chochote apitie kwenye mchakato kama walivyopitia hawa ambao wamesajiliwa rasmi na kupewa leseni ya kuzalisha, kwa sababu kwenye hii number plate kuna vitu vingi ambavyo nitatoa mfano. Kama tulivyosema kwamba kuna hii sheet inatakiwa iwe na uwezo wa ku reflect mwanga. Kuna rangi hizi properties zake. Yaani nikishika tu plate number hii na hii, ile pale unaweza ukajiona binafsi. Lakini hii huwezi kujiona. Kwa hiyo kuna properties nyingi sana ambazo yani kuna sifa nyingi. Uongo?
Hautakiwi kujiona.
Hautaki kujiona. Yaani kuna
nione kama najiona. Hii sijioni.
Kwa hiyo kuna vigezo vingi. Nitatoa baadhi. Kwa mfano, tunaposema kwamba hii embossing, yani haya maneno yanatakiwa yachimbwe kwa isizidi milimita 2. Sasa wewe unavyoongeza hiyo plastic number au letter, tayari unavuka ile milimita 2. Na ile milimita 2 haijawekwa tu, inawekwa kwa msingi kwamba ili unavyoongeza, maana yake kumbuka hii umbali wa neno kwa neno unabaki. Kwa unavyoongeza, kama alivyosema kamanda hapa, kwenye ile mifumo ya kiusalama kama ni cameras, maana yake unaenda kuficha herufi au namba inayofuata. Kwa ile kamera inavyopiga haiwezi ikasoma ile namba. Kwa gari kama ni inapita free, kwa maana mfumo haujaweza kuitambua. Kwa hivi vitu ni vitu vya kitaalamu, ni vizuri anayefanya awe amethibitishwa na mamlaka husika ili kuongeza usalama na kutumia bidhaa iliyo bora.
Sawa.
Naam, hapo katika wanaotengeneza sasa, bado maswali yapo mengi, lakini anayetengeneza anaweza akapata idhini ya kutengeneza kwa mujibu wa ulichokisema, kwa sababu pia umesema ni namba ambazo hazina viwango kwa mujibu wa uratibu wenu.
Nashukuru. Ni utaratibu uko hivi, kama nilivyosema, kiwango kwa sasa hivi hakijaruhusu hizi 3D. Kwa hiyo hata anayetengeneza rasmi haruhusiwi kutengeneza. Lakini kama tunavyofahamu kwamba dunia inabadilika, kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwa maana ya kwamba kama ni maboresho yanatakiwa yapitie kwenye mfumo rasmi. Na kwa nini tunasema yapitie huko? Ni kwa sababu wakati wanaleta hayo maboresho tutaangalia faida na hasara zake. Kwa kama yataleta hasara kama ambavyo tumeona, hatutaweza kukubali. Lakini kama yataboreshwa kuweza kuboresha hizi hayo maneno, lakini yasilete athari kwa watumiaji wa hizi plate number, yanaweza yakakubaliwa. Lakini kwa sasa hivi kwa kiwango chetu cha kitaifa kinavyosema, hizi namba za 3D hazikizi matakwa ya viwango ya kiwango husika kinachosimamia bidhaa hii. Na kwa mantiki hiyo tunapenda kuwashauri au kuwaasa watumiaji wa hizi namba za 3D waweze kuachana nazo, kwa sababu kimsingi zina changamoto kulingana na
Sawa sawa.
matumizi.
Haya, mmesema changamoto ni nyingi kwenye hizi 3D. Mojawapo ni hiyo kwamba hamwezi kuona hasa ikiwa katika engo
ACP
hebu kamanda, hebu shika kwenye ile engo tena ambayo mmesema hamuoni.
Gari ikiwa katika engo gani?
Kwanza ndo kama nilivyosema kwamba umejiona wewe mwenyewe. Kwa maana ikimulikwa mwanga kwamba wewe upige picha hapa uwezi ukawa inarudi.
Mwanga unarudi.
Kwa hiyo ina maana haiwezi katambua kamera katika namna ile. Unaona? Sasa tunahitaji plate number Ambayo kimsingi hii ambayo ina uwezo wa kumeza mwanga, kwa maana kwamba ina absorb. Unaona kwamba inapopigwa kitu kitaonekana kwa sababu hakuna shida yoyote. Sasa kubwa tu kwamba wananchi ambao wanazitengeneza na wanaozitumia, sisi tumeamua kutoa elimu na sasa hii ni wiki ya pili ambapo tukiwataka ndani ya wiki mbili namba zote ambazo zina 3D wawe tayari wameshazibadilisha, ambapo tunategemea kuanza operation baada ya wiki mbili hizi kuisha. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni nini? Kinachotakiwa ni kwamba kwanza watambue kwamba plate number ni kitambulisho ambacho kinachoweza kutambulisha gari moja baada ya jingine, na si sehemu ya kufanyia mdhaa, na kitu ambacho kama alivyokwisha eleza mtaalamu kwamba hii vitu mfano kama hii tunavyoona kwamba mtu ana uwezo tu wa kuamua kuweka kwenye sifuri hapa akaweka 8, tayari mtu harifu ule anafanya na hamwezi kufanya nani. Kwa hiyo hii sisi kwetu kisheria inatusaidia kuweza kubaini vitu vingi sana, kwa sababu kama alivyoongelea mfano hata kama imewaka moto, imewaka moto tayari sisi tunasoma kwa huku, kwa sababu huku hakutaweza kurudisha plate number. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi kama jeshi la polisi kwamba hatutaweza kuona taratibu na sheria zinavunjwa kwa sababu kwa matakwa ya mtu binafsi ambayo kimsingi anafanya jinai.
Sasa ili tuelewe vizuri afande, mtu anaweza akakuchallenge akauliza swali, afande, hii unanikataza nisitumie, ninavunja sheria ipi?
Sheria inayovunja nisema kwamba hii bidhaa imetolewa na huyu, si ndio? Na kwa kiwango ambacho kinachotakiwa. Sasa yeye amekuja kubandika juu, kuiharibu hiyo namba. Sawa? Tayari hapo ni jinai anaifanya. Kuharibu bidhaa ya mtu. Kwa sababu tayari mimi kwamba
Kwa tafsiri ya kufanyia maboresho.
Mbali na hivyo, unadhani kuna haja ya kuiongezea sheria kwenye sheria zetu za usalama barabarani?
Ndio.
Kuna haja ya kufanya hivyo, yani ili liwe ni jambo la kisheria ama katazo tu?
Sheria inajitosheleza kwamba huwezi ukaharibu kitu ambacho kimetengenezwa, wewe unakuja kufanya ya kwako. Yani ni sawa na kwamba wewe mtu ana kiwanja chake, wewe unaenda kujenga ndani ya kiwanja cha mwenzako. Sheria inasemaje hapo? Ni sahihi?
Sio sahihi.
Sio sahihi. Sasa na hawa wanajenga vitu kwenye viwanja vya watu, si ndio? Kwamba hii mali sio yao.
Kwamba ili liwe sasa katika muktadha wa usalama barabarani, kwa sababu unajua katika usalama barabarani tuna sheria kwamba usivuke zebra, usifanye hivi, usivuke kwenye red lights, vitu kama yani, iwe ni sehemu ambalo liko clear kabisa kwamba imekuwa stipulated kwamba kifungu namba fulani cha sheria za usalama barabarani kinakataza kutumia 3D, kwa sababu inakuwa ni kama sasa watu
yani kiufupi iko hivi kwamba kufanya kitendo cha kuweka hii, hiyo ni jinai, ni kosa la jinai.
Lakini afande, nyie mnaosimamia sheria za usalama barabarani yani sema sheria za usalama barabarani, sheria za usalama barabarani na za jinai ni jinai.
kwa maana
Ndio maana mtu akifanya kosa la usalama barabarani hahukumiwi kwa sheria za jinai, sio?
Yani labda kwa ufupi, labda kwa sababu sijui ulielewa hapa kwamba huyu ni TBS, si ndio?
Nimekuelewa. Yani mimi sio kwamba napinga, najaribu ku challenge mawazo ya watu ambao wanaweza wakawa nayo.
Subiri, subiri. Najua.
Ndio.
Kwamba huyu ni TBS. Sawa. Kapelekewa malalamiko na mtengenezaji kwamba mbona namba zangu zinaharibiwa?
Mtengenezaji.
Je, nani memruhusu tena kuja kuchezea namba zetu? Unaona? Je, nani tunayemkamata?
Ndio.
Tunamkamata mwenye gari, atatuambia nani amekutengenezea, si ndio? Lakini tunakuja sasa sisi pia ambao katika specification ambazo ama standard ya plate number ilivyo, Na sisi katika upande wetu tunao matumizi. Na sisi bado tumekuja kubaini kwamba mbona hivi vitu vinavyowekwa vimeanza kukwamisha mambo fulani fulani. Kwa hiyo vitu hivi ambavyo tunavibaini kwamba mbona sivyo ambavyo viko katika makubaliano, sisi ndo tunachukua hatua sasa ya kuona wewe, hebu tuambie hii plate number umeipata wapi? Ndo tunachukua hatua sasa kwa anayemiliki hicho chombo, kwa maana hii plate number umeiharibu na ambapo sivyo kisheria. Unaona kwamba plate number umepewa nzuri, lakini wewe umeiharibu. Una lengo gani baya ambalo unataka kulifanya? Una nia ovu?
Ni kweli. Uko sahihi.
Si ndio?
Sasa hoja yangu ni kwamba unajua mnapokuwa mnasimamia hizi sheria za usalama barabarani, kila kosa linakuwa na kanuni yake ya adhabu, kwamba ukifanya kosa fulani adhabu yake ni hii.
Ndio.
Sasa swali langu ni kwamba atakaye baada ya kutoa elimu, simesema mnatoa elimu kwa wiki mbili, maanake baada ya hapo mtafanya operation.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba mtakaye mkuta nazo mtamwadhibu, sio ndio maana yake?
Ndio.
Sasa mtakaye mkuta naye mtamwadhibu kwa kanuni ipi ama kwa sheria ipi? Ndio hoja yangu hii.
Labda kwa ufupi ni hivi. Sisi kama jeshi la polisi tunasimamia sheria nyingi. Sheria hii tukitaka kuipata iko TBS, kwamba sisi tutakamata, tutampeleka TBS. Sheria yenu inasemaje kwa mtu anapotaka kufanya? Kwa hiyo hawa ndo wanayo sheria kwamba tukikamata mtu anatengeneza bidhaa bandia, sheria inasema hivi.
Kwa hiyo mkimkamata kwenye 3D mnampeleka TBS.
Kwa hiyo hiyo sheria si kwamba utaiona katika upande wa barabara. Sisi tunakamata kwa sababu ni chombo ambacho ni cha barabarani kinatumika, kwamba hivi vitu sivyo. Sasa sisi tunakupeleka kwa hawa sasa ambao ni wasimamiaji ama ni wasimamizi wa viwango. Kwa hiyo adhabu ya kufoji bidhaa kwamba simeelewa. Kwa hiyo sheria ipo huko.
Ninakuelewa. Kwa hiyo ndio mtakaofanya traffic ikimkamata pale.
Au nini kitafuata baada ya mtu kubainika ndani ya wiki hizi mbili, mmeshatoa elimu, bado kuna wanaotumia hizi namba?
Yes. Ndio.
Nini kitafuata? Ama nini kitafanyika?
Sisi tutaendelea kufanya operation katika hilo, kwamba baada ya wiki mbili hizi katika kuwapa elimu, kinachofuatia ni operation kukamata. Sasa watatusaidia kwamba ni nani aliyekupa hii namba, lakini mshtakiwa namba moja ni yule anayekamatwa na gari. Sisi hatutajua anayetengeneza. Kama utatusaidia kutupeleka kana anayetengeneza, basi itakuwa ni faida pia kwa wengine ambao wanaweza wakaendelea kutengenezewa. Lakini sisi tutakayeshughulika naye ni yule ambaye ana miliki chombo hicho ama anamiliki plate number hiyo.
Namba ambayo
Kwa hiyo sasa sheria pale zipo tu kwamba kutengeneza bidhaa bandia. Unaona? Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho sisi kwetu tunawaomba watu warekebishe, wabadilishe. Na hizi namba kama unavyoziona, si rangi ya kufuta kwamba imefutika alafu kachora na wino juu. Rangi ile ipo standard kama hivyo alivyosema kwamba hizi rangi zipo maalum kwa ajili ya kuweka hivi. Kwa hiyo si tu mtu amepaka njano tu kwamba unaingia dukani kopo la rangi ya njano kapaka hizi. Sivyo. Humu ndani kuna taarifa nyingi tu. Hii plate number ukiangalia vizuri utapata humu maandishi yamo mengi sana, features ambazo ziko fiche lakini katika uhalisia wa kutofautisha
Ndio.
Lakini huko hawagusi, wanaweka tu leta hizo.
hii. Najua leta hizo ndio hizo ambazo tunasema kwamba sisi kwetu zinatumika kama uhalifu, kwamba zinaonekana sasa kwamba ni mtu anataka afanye uhalifu.
Na zina
Lakini si hivyo tu, wengine wapo wamezidi kutengeneza hii, hawatumii hii. Yaani anakata tu bati kawaida, zipo hizo pia.
Plastiki.
Yeah.
Anatumia plastiki ama anatumia bati tu, anakata alafu anabandika hizi namba. Unaona?
Labda tuseme mtu anayeweka hizo ni kama hana tu plate number, sababu hana zile ambazo zinatakiwa.
Yes.
Nafikiri yani hii iwe hivyo kwamba yani kwa sababu hana inayotakiwa, manake hatuihesabu kama ni number plate.
Yes, hiyo ndio hoja.
Si ndio maana yake? Ndio tunaweza tukaitafsiri hivyo afande, sio?
Yes, yeah.
Naona
Yeah.
Bruno, ulikuwa na jambo.
Bruno pia unataka kuchangia kwenye hoja hii.
Ndio, ningependa niongeze hapo kwamba hizi plate number kama nilivyosema awali, kuna aliye Pewa mamlaka ya kutengeneza na akapewa vigezo atengeneze vipi. Kuna mtu wa pili ambaye ni mnunuzi, anaenda kununua na kufunga kwenye gari yake. Lakini kwenye viwango huwa kuna mtu anaitwa mtu wa tatu. Kwa hiyo kwenye plate number hizi mtu wa tatu manake ni wenzetu wa usalama barabarani. Kwa kama hii plate number wewe unayotumia inakinzana au inamzuia yeye mtu wa usalama barabarani kutekeleza wajibu wake, hapo unakuwa umefanya kosa.
Yeah.
Na ukizingatia kwamba wewe hiyo plate number haija fikia vigezo vinavyotakiwa kwa mujibu wa kiwango husika.
Mujibu wa sheria.
Kwa nitaka kuweka wazi hapo kosa litakuwa wapi.
Ni kama umepewa kitambulisho alafu umekifanyia maboresho ambayo yanaleta changamoto pia katika
Modification, maboresho ambayo
Kabisa. Hapo sasa tumeelewa vizuri.
utekelezaji. Naam.
Naam.
ndio. Na pia tukumbuke kwamba hizi number plate zina majina ya kampuni husika iliyotengeneza plate.
Iliyotengeneza.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, hata kama gari imefanya uhalifu au labda gari hii imeonekana barabarani ziko zaidi ya gari moja. Kwa mfano, inaweza kukuta gari 850 imeonekana Kinondoni, afu 850 hii hii ikaonekana Temeke. Kwa wakati mmoja askari wanafuatilia. Wakifuatilia hizi namba wanajua kampuni gani imetengeneza hizi plate. Kwa hiyo wanaifuata hii kampuni kwamba bwana Seki, kuna gari namba T fulani fulani fulani, tunaomba tuambie imetengenezwa kwa minajili gani na ni ya nani. Kwa hiyo wana mawasiliano na kampuni zinazotengeneza hizi plate. Kwa hiyo kwa sababu gani tunajua kwamba hiyo namba imetengenezwa labda kwa minajili fulani au mtu ametengeneza kwa njia ya uhalifu, ameforge. Ndio maana kwamba kila kampuni inakuwa na muhuri wa kugonga kadi za gari ambazo zinakuwa zimekwenda kutengenezwa kwao kwa ajili ya kuwasaidia polisi katika hali yao ya ukaguzi au hali ya uhalifu barabarani.
Naam.
Sasa tunavyotengeneza afu tukaweka kitu kingine, labda tumebandika wakawaka, tumebandika madude kwenye plate number, tunakuwa tunaharibu uhalisia wa security ya number plate barabarani.
Kwa hata zile kuna wengine wanabandika stika juu ya plate number, hiyo nayo hairuhusiwi.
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 Ni kosa kwa sababu mtengenezaji amepewa vigezo vya kutengeneza plate number.
Kabisa.
Utakapokwenda kubandika kitu kingine juu ya plate number, unaharibu uhalisia na ubora wa plate number ambayo inatakiwa iishi kwa miaka mingi kwa mwenye gari, na wewe unakwenda kuweka vitu vingine ambavyo havitakiwi.
Sawa sawa. Unajua tumezungumza sana kuhusu magari, watu wa bajaji, pikipiki na vyombo vingine vya usafiri wanaweza wakahisi labda wao hawahusiki.
Pikipiki.
Unawaambiaje afande? Au ni kwa magari peke yake? Au nyie hamja observe kwamba kuna watu wa pikipiki, bajaji nini wameweka hizi?
Hizi plate number zinawekwa kote, hata katika upande wa pikipiki, bajaji na wanaweka. Kimsingi na watengenezaji ni hawa hawa. Na ubora wa kuweka zile namba ni ule ule ambao unatakiwa uwe. Si kwamba labda plate number ya bajaji na pikipiki ni tofauti. Ubora ni ule ule.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni kote kwamba plate number yoyote ambayo unapaswa kuiweka katika chombo chako cha moto, kwanza hakikisha kwamba namba hiyo iko katika muundo huu, kwamba imeweza kupigwa kwa maana ya muhuri huo kama unavyoona, kwamba tofauti na wengine unakuta anaenda tu stationary au anaenda tu sehemu bati tu mtu anakatiwa na mkasi cha cha cha, anaandikiwa na choleo huko. Hiyo ni kosa, kwa maana kwamba unapoonekana unaendesha chombo cha moto ambacho huna plate number ni kosa kisheria, usalama barabarani. Lakini vile vile kama tunavyosema kwamba kutumia plate number ambayo sio yenyewe ni kosa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wananchi tuepukane na shortcut, tujaribu kufuata taratibu, kwa sababu kimsingi kwamba serikali ina utaratibu mzuri sana. Kwa mtu yote ambaye unaweza ukabuni bidhaa, ni vyema ikapita katika utaratibu kwamba mimi nimebuni hiki, naomba kama ridhaa ya kutengeneza. Kwa hiyo kwa sababu idara zipo ambazo zinahusika, unaweza wakaangalia na kuona kama yafaa, basi unaweza ukaruhusiwa kutengeneza. Kwa hiyo ubunifu hatukatazi, lakini usiweze kufanya ubunifu juu ya kitu ambacho tayari kimepitishwa kisheria. Kwa hiyo tunachohitaji ni mawazo mapya katika kuona kwamba namna gani kwamba unaweza ukabuni plate number nyingine.
Ndio.
Unaona? Lakini tushawishi sasa kwa utaratibu ambao unaofaa Sio kuharibu bidhaa iliyopo.
Naam.
Kwa hiyo hicho ndio kinachotakiwa kufanyika.
Naam.
Ndio.
Bruno, nini wito wenu kwa watengenezaji hawa ambao wanafanya maboresho ambayo si hayana ruhusa?
Sisi wito wetu kwa watengenezaji hawa wanaoweka hizi 3D, namba za 3D, tunawashauri kwamba waweze kufika ofisini, aidha kwa maandishi kutuandikia au kuja wenyewe, ili tuwasikilize, na kama ni maboresho tuweze kuangalia huo ubunifu wao na tuweze kutathmini, kwa maana tuna kamati za kitaalamu ambao ndo kazi zao, yani hizo kamati ndo ziliandaa plate number wanayoiona leo. Kwa hiyo kuna sababu za msingi ya vitu walivyoviweka kama vigezo. Kwa wao kama wana ubunifu wao ni vizuri walete ili tuweze kuwasikiliza na kuona kama itafaa na haitaathiri matumizi ya plate number yaliyopo.
Haya, asanteni sana, shukrani sana kwa, nafikiri hilo limeeleweka, na kama alivyotuambia afande hapa kwamba sasa hivi wanatoa elimu, kwa hiyo utekelezaji unaanza baada ya elimu kuwafikia Watanzania.
Sasa nimesahau kuwauliza kwa wale ambao tayari wamekwisha weka na wamepata hiyo elimu, wanawezaje sasa watoe tu au kuna utaratibu wote ambao wanaweza akabadilisha? Kwa sababu naona akitoa mfano kama hizi zilizotolewa rangi inakuwa imefifia au imetoka.
Au inabidi aende akatengeneze
Seki anatakiwa kurudi akatengeneze upya au inakuwaje?
Yeah, number plate ukishaweka 3D na hauwezi tena kubadilisha ukaingoa ukasema inaweza
inabaki
Ikaende ikarudi ikawa
kutumika, haiwezekani kwa sababu ndio na rangi zake, kwa sababu wamebandika kwa kutumia gundi.
maana itang'oka na zile rangi zake.
Kwa hiyo tunawashauri wateja kwamba kampuni zipo zinatengeneza number plate kwa haraka zaidi. Tuna kampuni karibu 6 ziko sokoni ambazo zinafanya kazi ya kutengeneza number plate.
iliyotengeneza.
Kuna Masasi Signs, kuna Kiboko, kuna Sign Industry, kuna Parkinson, kuna Sign Industry, ziko nyingi.
Ziko nyingi.
Kwa kampuni hizi zote ziko zinatengeneza number plate kwa haraka na kwa ubora ambao umeruhusiwa na shirika. Kinachotakiwa kufanyika ni unarudisha number plate kama hao wengine ambao wamerudisha, ambayo imewekwa 3D. Alafu sisi tunakupa number plate nyingine. Unakuja na number plate iliyowekwa 3D na unakuja na copy ya kadi ya gari, alafu tunakutengenezea number plate nyingine.
Kwa hiyo waliorudisha ni wale ambao tayari elimu ishawaingia, wanaanza sasa kutekeleza agizo la jeshi la polisi.
Walishaona kwamba kutekeleza agizo la jeshi la polisi.
Naam, sio tutii sheria bila shuruti.
Ndio.
Na ndio maana afande yuko hapa na nyinyi mko hapa ili tuelimishane kwanza. Ukishapata elimu sasa tujue, ili ukija kukamatwa ujue kwamba kwa nini unakamatwa, kwamba hizi kwa mujibu wa taratibu zilizopo haziruhusiwi. Asanteni sana na tunawatakia kila la heri katika majukumu yenu.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Naam, shukran
Asante sana.
Asante sana.
sana. Na tunakamilisha hivyo.
Naam.